Asante. Thank you very much. Thank you. I'm happy to see you.
Nina furaha kuwaona mkiwa shuleni darasani. Hamkuwa na shule eti eh? Sasa mna shule mpya, semeni mpya, shule mpya tena safi kabisa.
Naitwa Isaya Kiloriti. Hali ya hapa maeneo hapa Kariati, hali ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa kabla ya shule kuwepo hapa, tulikuwa na watoto na kutoka hapa kwenda sehemu mbali, maeneo mengine kama sehemu inaitwa Ngorika kwa ajili ya kufuata shule huko. Kwa hiyo alikuwa ni ngumu kwa sababu kipindi nyakati ya mvua watoto walikuwa, mvua akinyesha itakuwa kila msasi haina usalama kwa sababu wa makorongo makubwa ambayo yanaporomosha maji. Kwa hiyo tuliona kabisa kuwa tulishukuru Mungu baada shule hii kuja kuletwa na kujengwa hapa. Mheshimiwa Toima nilikuwa nashukuru sana kwa upande wake kabisa, na nasema kabisa na Mungu ampiganie na Mungu amuozeshe katika haya ambayo Mungu alimuonyesha na akampa nguvu ili kuendelea kufanya kazi jema katika jamii kwa ajili ya kuleta kazi kama hizo.
Jina anaitwa James Kiloret Cardoni. Kwa shukrani sana ya Toima, mkurugenzi aliyotusaidia kuwezesha hii shule yetu ya Kariati. Mimi kama mimi James Kiloret Cardoni, mimi ndio nimetoa uwanja ambayo tumeweka baki. Baba, hii uwanja ambayo tumekanyaga mimi ndio nimetoa. Kama mimi James Kiloret ndio tumeweka baki bure, sijalipia hata soda. Mungu ndiye analipa na watoto akipata kisomo. Kwa hiyo nashukuru sana nilipoona Toima, nashukuru sana.
Naitwa Eliamini Ombeni Kisimbo, mwananchi wa kitongoji cha Kariati, kijiji cha Ngorika. Mungu abariki kazi nzuri ambayo imeanza kwa muda mfupi. Cha kushukuru sasa, nipende kushukuru hili shirika ambalo limetusaidia katika kitongoji chetu cha Kariati, kijiji cha Ngorika, kata hii ambayo ni ya Ngorika. Tunaye furaha kwamba tumeletewa shule ambayo kwa kipindi kirefu tulikuwa tukisubiri kwa hamu, sasa imepatikana.
Ashe, mimi naitwa Maria Matayo, anatoa shukrani kwa sababu ya shule imejengwa. Nikijoki taata Enkai ashe, imepata shule, watoto haendi mbali.
Jina yangu naitwa Jeremia Kiloriti, ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Ngorika, kitongoji cha Kariati. Kwa kweli mimi nimesoma hapa, nimesoma shule ya msingi Ngorika mpaka nikamaliza darasa la 7, lakini kwa shida sana, kwa sababu kulikuwa na umbali wa kutoka hapa kilomita 4 kufika katika shule mama. Lakini sisi kama familia ndio wenye eneo hili, tuliombwa na kijiji au na jamii tulitoe hili eneo kwa ajili ya kujenga shule hii mwaka 2001. Kiwanja hiki unachokiona cha shule hapa ni familia mzee Kiloriti ilitoa kwa mapenzi kabisa, kwa kujua kwamba baadaye basi serikali inaweza kutusaidia na malengo yetu yametimia kwa Mwenyezi Mungu. Tuwashukuru shirika la ECLAT Foundation pamoja na Upendo kwa kushirikiana na kutujengea majengo haya madarasa mawili. Kwa kweli nimefurahi sana, ni jambo ambalo yani ni jambo zuri sana. Mimi nimefurahi sana na Mungu awabariki.
Mariam Ndorosi. Nataka nashukuru sana, ametoa shule kwa karibu na watoto, nashukuru sana kwa hilo.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Peter Kiwei Toima, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Manyara na ambaye ni mkurugenzi wa ECLAT Foundation. Kitongoji cha Kariati kina wakazi wapatao 2245 ambao shughuli yao kubwa ni ufugaji pamoja na uvuvi. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya wanafunzi wengi kushindwa kufika shule kutokana na umbali wa mahali shule ilipo ya Ngorika.
My name is Fred and I'm chair of Upendo, a small organization in Germany.
Naitwa Dr. Fred Haimba, ni mwenyekiti wa shirika la Upendo kule Ujerumani.
And Upendo, the aim of Upendo is a community development here in Tanzania.
Upendo tunafahamu maana yake, lakini kwa kupitia Upendo basi hili shirika lake linakusudia kushiriki na kusaidia katika maendeleo hapa Tanzania.
I would like to congratulate the community which looks for possibilities for education of their children. And the community then contacted ECLAT and asked for assistance.
Nataka niipongeze jamii ya hapa kwa jinsi walivyofanya kazi ya upatikanaji wa hata eneo na vitu vingine, lakini kwa jinsi walivyokwenda kuiomba ECLAT ije iwasaidie.
I was lucky and I am very happy to find a donor for this school project, and the donor asked me to bring special greetings to you. This is a family-owned company in Germany. Government is responsible for the education of the Tanzanian children. And so far, I'm happy to hand over this project to the Tanzanian government.
Sisi tunakabidhi tu mchango wetu huu kwa sababu sio jukumu letu. Jukumu la serikali ndilo la kutoa elimu nchini, na kwa hivyo elimu yote na mafundisho yote yapo chini ya serikali. Tunaikabidhi serikali, mambo yanaendelea.
But a school is useless if there are no children. And I would like to ask the community to really send their children to school.
Majengo mazuri hayo, shule haina maana kama haitumiki kusoma. Kwa hiyo tunaomba tuwahimize wazazi wawapeleke watoto wao shule.
Na katika hizo shule 50 unaweza ukafanya kwa uchache kwamba tumejenga madarasa 8 kwa kila shule. Kwa hiyo unaweza ukafanya 50 mara 8 na ukachukua hiyo 50 tena mara 8 mara madawati 40, 23 kwa kila darasa. Kwa hiyo tumeweka watoto wengi shuleni, zaidi ya watoto 20,000 wako mashuleni kwa sababu ya msaada wa hawa watu ambao Mwenyezi Mungu amewaleta kwetu.
Tuko hapa ndugu zangu, hapa Kariati, shule mpya, kitongoji hiki cha Kariati, kijiji hiki cha Engorika, kata hii ya Engorika, tarafa hii ya msitu wa Tembo, wilaya hii ya Simanjiro, mkoa huu wa Manyara, kwa sababu tumekuja mashirika haya mawili kuyakabidhi madarasa hayo kwa kuwa yamekamilika ili yaweze kutumika. Mradi huu ulianza kwa sababu yenu ninyi watu wa Kariati. Sasa ndugu zangu, baada ya mradi kukamilika huu, katika mwanzo huu, mimi naombi kwamba watu zaidi ya 2,000 wa Kariati waanze kuitumia hii shule. Waanze kuitumia hii shule, walete watoto wao. Na mimi napongeza taarifa iliyotolewa na mwalimu mkuu na kuipongeza serikali kwa kumleta mwalimu huyu katika shule hii hata kabla ya shule kusajiliwa. Kwa sababu najua haya ni maandalizi ya mwanzo ya kuelekea kwema. Kwa hiyo tunaomba jamii, wazazi, viongozi wahimize watoto waletwe wasome shule hii, kwa sababu shule ipo sasa. Haikuwepo kabla, walikuwa wanakwenda Ngorika, lakini sasa kutoka eneo hili shule wanayo, ni shule yao, waitumie.
Sisi tulianza na tukawa na ndoto ya kuwa na shule yetu hapa Kariati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, lakini nikiri kuwa tulishindwa. Kukiri mapungufu sio mapungufu. Lakini baada ya kuzungumza na wewe mwenyekiti, baada ya kuja na kutembelea maeneo haya, ulikubali kutusaidia. Mimi binafsi nashukuru sana, lakini pia shukrani hizi nazitoa kwa niaba ya watu wa Kariati na mwenyekiti, hatuna cha kukulipa. Hiki ulichonacho na ulichoamua kufanya kwetu, tunamuomba Mwenyezi Mungu akulipe zaidi. Tutakachokulipa sisi ni upendo na kutokusahau jina lako, kwa sababu watoto wetu, wajukuu wetu na vitukuu vyetu bado vitaendelea kusema Toima amefanya kitu katika jamii yetu kwa kipindi hiki.
Kama unavyoona watoto wetu bado ni wadogo, uwezo wa kutembea kilomita 6, 7 kuifuata elimu inakuwa ni jambo gumu sana, na ndio maana mdondoko unakuwa mkubwa. Lakini kwa jitihada mnazoonyesha Mzee Toima, mimi nasema wewe, wanasema utaishi zaidi ya miaka 100, mimi nasema utaishi dahari katika jamii ya Wamasai. Kazi hii sio ndogo, ni kazi ya kizalendo, lakini ni ya kinabii zaidi. Wewe ni zaidi ya askofu. Lakini pia tushukuru rafiki yetu, wanasema kwamba ni Masai mweupe, lakini mwana Simanjiro, unachokifanya ni sala tosha, na jamii hii haina uwezo kukulipa. Thawabu yako na Mwenyezi Mungu anaweza kulipa. Lakini kwetu sisi jamii ya Simanjiro, namna pekee ya kumwambia Mzee Toima asante ni kulinda miundombinu hii. Pamoja na kulinda miundombinu hii, twende tukaitumie kwa maendeleo endelevu. Itakuwa ina maana leo kwamba tumekabidhiwa madawati haya, baada ya muda mfupi tusikie kuna utoro au miundombinu hii imekosa wanafunzi wa kuitumia, tutakuwa hatuna shukrani. Kwa hiyo tuhakikishe tuhimizane, watoto wote wenye umri wa kwenda shule, hatuna sababu tena ya kuwaweka nyumbani. Kama sisi wazazi wao tuliishi kwa kutegemea ziwa hili, bwawa hili la nyumba ya Mungu, watoto wao lazima wafikiri maisha mbadala, kwa sababu hata hali ya upatikanaji wa samaki wenyewe mnaiona. Mlivyoanza maisha katika maeneo haya na muda huu, upatikanaji wa samaki umepungua. Kwa lazima tufikiri maisha mengine mbadala kwa kupeleka watoto wetu shule. Wanapotokea wafadhili hao kutujengea miundombinu, lazima tuseme asante kwa kuleta watoto wetu shule na kufuatilia mahudhurio pamoja na maendeleo ya kitaaluma. Kazi ya kuwezesha watoto wao, mkiwaachia walimu peke yao watashindwa, lakini jamii tukishirikiana kwa pamoja, basi tutapata viongozi wazuri kama Mzee Toima toka katika jamii hii.